Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala an-nikaha ahada asbabi imarati ad-din. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqa'il ya ma'shara ash-shababi man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu wanafunzi, hivi sasa tunaanza darasa letu hili kwenye mukarrara wetu huu Nuru Shababi fi Nikahi. Na darasa letu leo hii tutaondokea kwenye maudhui adabu lailati zifafi, au tutasema babu adabi lailati zifafi. Tunakwenda kwenye mlango unaohusiana na adabu za usiku wa harusi. Kama tunavyojua kwamba Uislamu ni mzuri kwa kila mahali, ni mzuri kwa kila wakati, lakini kwa bahati nzuri dini yetu hii ya Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha sisi kwenye kitabu cha Qur'ani kitu chochote. Kwa maana Uislamu umekuja na mambo yake kamili na adabu zake za kila nyanja kwa ukamilifu kabisa. Sasa leo tunaondokea kwenye mlango huo, adabu lailati zifafi, adabu za usiku wa harusi, ambapo mtu ukaoa tarajio kwamba siku ile atakuwa na mwenzake nyumbani, kwa maana watalala sehemu moja. Na tunaanzia kwa kusema hivi vifuatavyo: Lailatu zifafi laha sunanun wa adabun, usiku wa harusi unazo suna nyingi tu na adabu nyingi, lakini nulakhisuha kama yali, tunazifupisha adabu hizo kama hivi vifuatavyo. Lailatu zifafi laha sunanun wa adabun, usiku wa harusi unazo suna nyingi na adabu nyingi vile vile, lakini nulakhisuha kama yali, tutazifupisha adabu hizo na suna hizo kama hivi vifuatavyo. Adabu ya kwanza ya bwana harusi kwa mke wake usiku ule ambao utakuwa ni wa kwanza kuwa na mke, an yulatifa zawju zawjatahu, amfanyie upole, kwa maana amfanyie ihsani mume mke wake. Na upole huu ka an yuqaddima laha shay'an, kama kumtangulizia yeye kitu chochote, minasharabi, katika kinywaji, atayibi, kilichokuwa ni kizuri, au alhalwa, au kitamu tu. Tunasema kwamba moja miongoni mwa adabu za usiku wa harusi kwa bwana harusi, an yulatifa zawju zawjatahu, ni kumfanyia upole mume mke wake. Ka an yuqaddima laha shay'an, kama kumtangulizia yeye kitu, minasharabi tayibi, katika kinywaji kizuri, au alhalwa, au kitamu. Siku ile ambayo mwanamume kaoa anakwenda kumchukua mke wake, ambapo ndo ataingiliwa na usiku huu wa harusi, Basi au inawezekana ndo kenda kamchukua mke wake magharibi, au kakutana naye hiyo magharibi, basi ni sunna amfanyie upole kwa kumtangulizia kinywaji, pengine cha maziwa yaliyopikwa vizuri, yaliyoungwa vizuri au kinywaji kitamu tu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomuoa Mama Aisha alifanya hivi. Kabla ya kufanya lolote lile, basi baada ya kuingia tu na kumsalimia na kuyafanya yale tutakayoyaona ya sunna, basi kilikuwepo kinywaji Waarabu wanaita jilwa, ambacho kilikuwa kiko kwenye kopo kubwa, akanywa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama, halafu akampa Mama Aisha. Mama Aisha akainamisha uso chini kwa kuona aibu kwamba ndio siku ile kwa harusi, tena mdogo, mume ana umri mwingi. Lakini mwalimu wake Asma, Mama Asma, akamkemea Aisha akamwambia, chukua kwenye mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mama Aisha akachukua lile kopo kwa Mtume na akanywa kidogo, halafu Mtume akamwambia, ati tirabaki, mpe rafiki yako yule bibi yule ambaye sisi huwa tunaita kungwi, wala sio jina zuri, bali ni kumuita mwalimu. Sasa Mama Asma akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nipe wewe hilo kopo, unipe wewe, asinipe Aisha, nijisikie raha, nimepewa maziwa, kopo la maziwa na wewe Mtume mwenyewe. Kwa hiyo Aisha akarejesha kwa Mtume na Mtume akampa Mama Asma, akawa anakunywa kwa kuzungusha ili apate pale alipoweka mdomo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa kunywa kinywaji kile, yani maziwa. Kwa hiyo kuna athari kama ni sunna, mume anapoingia kwa mke wake kabla ya kula chochote kile, basi awe katayarisha kinywaji kizuri, sawa kakipeleka yeye kikatengenezwa mle au kaenda nacho, anywe yeye na anywe mke wake, ikiwa hakuna tatizo lolote lile. Tumefahamiana eh? Hiyo ni sunna, ikizingatiwa pia ni adabu. Pili, an yadaa arrajulu yadahu, aweke mwanamme mkono wake alyumna wa kuliani, ala muqaddimati ra'si zawjati, mwanzoni kwa kichwa cha mke wake. An yadaa arrajulu, aweke mwanamme yadahu alyumna, mkono wake wa kuliani, ala muqaddimati ra'si zawjati, mwanzoni mwa kichwa cha mke wake. Thumma yakula dua an-nabii sallallahu alayhi wasallama, kisha aiseme dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Nayo ni ipi? Ni hii ifuatayo. Nayo hiyo, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Hili ndilo linalotakikana, sio kwamba mwanamume anayekwenda kuoa utafikiria mbwa wa usasi, wewe wewe, magana dume, uhuni mtupu. Ndoa ni sehemu ya ibada, ni suna ya Mtume, inatakikana iende kwa taratibu, kama tulivyoona kwamba ni suna awaalike shughuli yake watu wema, sio anachukuana na kundi utafikiria kuna askari wale wakozi makelele wa. Ndio vijana wa siku hizi walivyo ovyo. Kwa hiyo hili ndilo linalotakikana, kwamba anaingia mwanamme kwa mke wake anamsalimia, hayo ndio anajulikana Kwamba haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzako, utakapokutana naye msalimie. Kwa hiyo huu tuko kwenye muhtasari. Kwa hiyo ukifika kule, na hamtakiwi muweke kundi, peke yako inatosheleza, au kama pana haja ufuatane na mwalimu tu kidogo kwa ziada ya maelekezi. Sasa ukifika pale unamsalimia na unawaambia mabibi wamuinue kivizuri, ili kama ni heshima asimame, kwa sababu mkubwa wake kaja, tena ni mheshimiwa kwake. Kwa hiyo akesha kusimama, utamweleza tu kuna suna tunataka tuifanye, pengine anaijua au haijui, utamweleza. Utaingiza mkono wako ule wa kuliani, utakamata nywele zake za utosi kama hapa. Ikiwa kasuka na kilemba, basi utaingiza kwa kadri itakavyowezekana, pengine ana shungi, sababu ni wajibu kuhifadhiwa. Kwa hiyo utakamata hapa, wala usimkanyage mguu, usimkanyage mguu. Tunaloeleza kwamba ni sunna, unaingiza mkono wako kwa ukamata nywele za utosi. Kikawaida jambo lolote unaloanzia ni sunna kusema bismillah. Utasema bismillah, naanza sunna hii, kutekeleza sunna hii kwa jina la Mungu. Alafu unasema Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka khairaha, hakika mimi ninakuomba wewe kheri yake huyu mwanamke. Mwanamke huwa na kheri na shari. Hakika mimi ninakuomba wewe kheri yake, wa khaira ma jabaltaha alaihi, na kheri ya kile ulichomuumbia huyo juu yake. Wa khaira ma jabaltaha alaihi, na kheri ya kile ulichomuumbia hicho juu yake. Wa a'udhu bika min sharriha, na ninajilinda kwako kutokana na shari zake. Wa min sharri ma jabaltaha alaihi, na kutokana na shari ya kile ulichomuumbia hicho juu yake. Rawahu Abu Daud, amepokea hadithi hiyo Abu Daud. Hii ndiyo hadithi iliyothibiti na Mtume kutuelekeza kwamba unaponunua mnyama basi mkamate nywele zake za utosi useme kama hivi. Kadhalika unapooa basi mkamate mke wako mwanzoni kwa nywele zake za utosi na uombe dua hii. Sio mnaingia kihuni makelele tu na masimu mikononi kupiga picha. Anayepigwa picha mke wake haoni vibaya, anaona kama fahari, na wale wapigaji picha wanajisikia fahari, kumbe wanafanya jambo la haramu lisilowahusu kabisa. Tumefahamiana hapo. Pili, adabu ya pili na ni sunna kabisa, an yadha ar-rajulu yadahu al-yumna, aweke mwanamme mkono wake wa kuliani, ala muqaddimati ra'si zawjati, mwanzoni mwa kichwa cha mke wake. Thumma yakula, kisha aseme dua an-nabii sallallahu alayhi wasallama, dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na ni ipi? Allahumma inni as'aluka khairaha, ewe Mola, hakika mimi ninakuomba kheri yake. Na anaanzia bismillah. Allahumma inni as'aluka khairaha, ewe Mola, hakika mimi ninakuomba wewe kheri yake. Wa khaira ma jabaltaha alaihi, na kheri ya kile ulichomuumbia juu yake. Wa a'udhu bika min sharriha, na ninajilinda kwako kutokana na shari zake. Wa sharra ma jabaltaha alaihi, na shari ya kile ulichomuumbia hicho juu yake. Baadhi ya riwaya wa khaira ma jubilat bil majhuli. Rawahu Abu Daud, amepokea hadithi hiyo Abu Daud. Tumefahamiana vizuri. La mwanzo tumeona kwamba ni sunna kutanguliza sadaka ya kinywaji kama maziwa au mfano wa maziwa au kitu tunu kilicho kitamu, unakitanguliza kama ni zawadi maalumu kwa mke wako, lakini unaanzia wewe kwanza, alafu na waliokuwepo unaweza kufanya hivyo. Kwa zamani ilikuwa kuna Hupikwa ukaango wa wali, tena watu wakala wali kwa matusi au matusi kwa wali. Sicho kinachokusudiwa kabisa, wala sicho kinachokusudiwa hapa kwamba ni chai. Ni kinywaji kidogo tu chenye sifa hiyo kama maziwa au mfano wa maziwa katika vitu vitamu vitamu. Lakini tumeona miongoni mwa yale yaliyokuwa ni muhimu ni kuomba dua baada ya kuingia kule na kumsalimia mwanzo, basi atatanguliza hicho kinywaji nini, kabla ya hicho kinywaji kwanza atatanguliza hiyo dua, halafu atakaa kidogo kwa ajili ya kutumia hicho kinywaji. Sunna ya tatu au adabu ya tatu ya usiku wa ndoa, kuanzia pale ambapo mwanamume kaoa hadi kuingiliwa na usiku wake. Salatu rakataini, kuswali rakaa mbili. Ikiwa itawezekana, ni vyema yule mume kabla hajatoka nyumbani kuhama na mke wake, basi aswali rakaa mbili. Na tunasema kwamba wa min adabi lailati zifafi, na miongoni mwa adabu za usiku wa harusi, aidan vile vile, an yusalli arrajulu bizawjatihi rak'ataini, aswali mume pamoja na mke wake rakaa mbili. Sasa cha ajabu na masikitiko, mume ni tariku salati au mke ni tariku salati, au wote wamekutana ni waachaji wa swala. Litafanyikaje hili? Huyo mume swala yake kaswali Ijumaa kwa sababu ya kuoa, maana kuna swala ya bid'a, swala ya ndoa. Wanaume wengi utawaona siku ya Ijumaa kwa sababu ya ndoa, malemba makubwa makubwa ya ujinga na unafiki, kwenda kuswali msikitini. Kuna swala ya bid'a ya uzushi ya harusi. Unaweza ukamwona mwanamume anaswali siku mbili tatu tu, mabibi zake wakesha ondoka, basi imekwisha. Anadanganya tu aonekane ahuswali mumewe tuliondoka, anaswali tena sijui, kumbe ni tariku swala. Sasa haya hayawezekani na yakawa ni rahisi, isipokuwa kila mmoja awe na utayari na uelewa mzuri wa kulitekeleza hili. Si la lazima, lakini ikiwa nafasi ipo ni vizuri kufanya hivyo. Kwa hiyo tunasema wa min adabi lailati zifafi, na miongoni mwa adabu za usiku ule wa harusi, aidan vile vile, an yusalli arrajulu bizaujatihi rak'ataini, aswali mume pamoja na mke wake rakaa mbili. Wa an yad'uwa bilbarakati, na aombe dua ya baraka, yule mume yule aombe dua ya baraka. Qailan, hali mwenye kusema, qailan, hali mwenye kusema, Allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiyya warzuqni minhum warzuqhum minni Allahumma jmaa bainana ma jama'ta ila khairin wa farriq bainana idha farraqta ila khairin. Wadhalika min wasiyati Abdullah ibn Mas'ud li ahadi ashabihi. Na dua hii ni miongoni mwa wasia wa Abdullah ibn Mas'ud kumwambia mmoja katika jamaa zake pale alipooa mtoto bikra, na yeye ana umri mkubwa kidogo, kwa hiyo akaogopea yule mtoto bikra kuja kumchukia na kufanya matatizo. Kwa hiyo Ibn Mas'ud akamwelekeza hivyo, ukiingia ndani swali rakaa mbili, naye muamrishe swali rakaa mbili, ukesha uombe dua ya baraka na useme Allahumma, ewe Mola, barik li fi ahli, nibariki mimi katika ahli wangu huyu, wabarik lahum fiya, na ubariki kwa wao kwangu mimi, ahli zake wafanywe na baraka kwangu, warzuqni minhum, na uniruzuki mimi kutoka kwao, warzukuhum minni, na waruzuki wao kutoka kwangu. Allahumma jamaa bainana, ewe Mola kusanya kati yetu sisi. Allahumma jamaa bainana, ewe Mola kusanya kati yetu sisi, ma jamaata, kwa muda utakaokusanya, Ila khairin, kwa khairi. Wafarriq bainana, natenganisha kati yetu sisi. Idha farraqta ila khairin, utakapotenganisha na kwenda kwenye kheri nyingine. Na tumesema huo ni miongoni mwa wasia wa Abdullah ibn Mas'udi li ahadi ashabihi, kwa kumwambia mmoja katika jamaa zake. Tunafahamiana vizuri. Tunasema kwamba miongoni mwa adabu ya bwana harusi kwa siku ile ambayo anamchukua harusi wake, kwa wenzetu Arabu mara nyingi wanachukua harusi zao muda kama huu wa magharibi, na hata baadhi ya watu wa mjini kama tunavyoona saa 10 ile inaingia nyumbani usiku. Lakini hata kwa sisi ambao tunaweza tukamchukua mke wetu asubuhi au mchana, basi hili unalisema kule na haya unayasema kule. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ni kumwombea dua ya baraka ali mwenye kusema Allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiyya warzuqni minhum warzuqhum minni Allahumma jmaa bainana ma jama'ta ila khairin wa farriq bainana idha farraqta ila khairin. Dua safi kabisa kutoka kwa Ibn Mas'udi kumwelekeza na kumuhusia mmoja katika rafiki zake alipokuwa anataka kuoa. Kama tulivyosema, alieleza ili tukio ni refu kidogo. Hata ukirudi kwenye kitabu Azifafi cha Sheikh Albani, basi kaeleza kwa urefu tu tukio hili, na ni dua muwafaka kabisa kwa kila yule ambaye anaoa, sawa kaogopea yule mke kuja kumchukia baadaye au hana hofu hiyo, lakini ni vizuri kusema hivyo. Adabu ya nne katika mukhtasari wa adabu na suna za usiku ule ambao mume atalala na mke wake. Adduau ni kuomba dua, indama yati rajulu ahlahu, pale ambapo mwanamme atamwingilia mke wake. Adduau, kuomba dua, indama yati rajulu ahlahu, pale ambapo mume atamwingilia mke wake. Na tunasema hivi, wayambaghi lilmuslimi, inatakikana kwa Muislamu, kullama arada an yatiya zawjatahu, kila anapotaka kumwingilia mke wake, iwe ndiyo kwanza amemuoa au ni wa kawaida. Wayambaghi lilmuslimi, na inatakikana kwa Muislamu, kullama arada an yatiya zawjatahu, kila anapotaka kumwingilia mke wake, an yakula, aseme bismillah, naanza kufanya tendo hili kwa jina la Mungu. Sababu lengo la maingiliano ni kutafuta waladun salihin yad'u laka, ni kutafuta mtoto mwema atakaye kuja kukuombea wewe. Sasa ni ibada, haitakiwi sisi kuwa kama wanyama. Kwa wanyama kwao sio ibada tendo la ndoa, lakini kwa sisi mume kwa mkewe, mke kwa mume, ni sehemu ya ibada na ni sehemu ya kutafuta mtoto mwema atakayekufaa wewe kwa uhai wako na akhera yako, kwa kuja kukuombea dua nyingi. Na siku ya Kiyama ndo kutakuwa kuna baadhi ya wazee watapewa thawabu nyingi na watakataa, watasema hatujafanya kheri hii, mpaka wataulizwa, kwani nyinyi hamjaacha watoto ima mtoto kule? Tumeacha. Basi alikuwa akiombeni dua, thawabu zenu hizi, tena ndo watakubali. Sasa wayambaghi, na inatakikana, lilmuslimi, kwa muislamu, kullama arada an yatiya zawjatahu, kila anapotaka kumwingilia mke wake, an yakula, aseme bismillah, naanza tendo hili kwa jina la Allah. Ukimtaja Mungu basi sheitani anakaa upande, kama ilivyo bismillahi, na kama tulivyosoma katika adabu za chakula, sheitani yeye kaambiwa washarikuhum, shirikiana nao hao katika mali, wal auladi, na watoto. Kushirikiana sheitani Kwenye watoto ni pale unamtafuta huyo mtoto na ukasahau kusema bismillahi, basi kila ufanyavyo na yeye anafanya. Si sawasawa na kuwa unakula hukusema bismillahi, basi na yeye anakula. Na kunywa ndiyo hivyo hivyo, na kuingia nyumbani ndiyo hivyo hivyo, na kulala ndiyo hivyo hivyo pia. Unapanda kitanda umeshindwa kusema bismillah, basi na yeye anajiweka karibu. Lakini ukisema bismillah, basi anakaa upande. Na kama kula umesahau mwanzoni ukasema bismillah awalahu wa akhirahu, basi hukitapika kile chakula kama vile tulivyoona. Sasa unasema bismillah mwanzoni kabisa unataka kufanya hilo tendo, Allahumma jannibna shaitana, ewe Mola tuepushie sisi shaitani, wajannibi shaitana ma razaqtana, na tuepushie sisi na shaitani kile utakachoturuzuku. Sio kwamba unaondosha tu matamanio yako kama mnyama wa miguu minne, kama ndege, huna lolote unalolijua wala kulifanyia kazi. Na kwa mujibu wa hadithi hii kwa urefu wake kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba lau kama mmoja wenu anapotaka kumwingilia mke wake atasema bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana faqudiya bainahuma walad, halafu pakahukumiwa hukumu ya kupata riziki ya mtoto, lam yadhurrahu shaitanu abada, shaitani hamdhuru mtoto huyo milele, vyovyote ulimwengu utakavyoharibika, lakini hawezi kumdhuru akamwondosha kwenye Uislamu na kumwingiza kwenye ukafiri. Kwa hiyo mtoto ana haki tangulizi. Mtoto ana haki nyingi kwa babake, lakini kuna haki tangulizi, kumtafutia mama mwema, lakini kumpa kinga mapema. Kwa wakati wa kumtafuta usisahau kusema bismillah, Allahumma jannibi shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana, au kwa riwaya hii Allahumma jannibna shaitana, ewe Mola tuepushie sisi shaitani, wa jannibi shaitana ma razaqtana, na utuepushie shaitani kwa kile utakachoturuzuku. Na unaanza kwa bismillah ili kukinga shaitani asishiriki kwenye tendo la ndoa na asishiriki kwenye kizazi ambacho huenda Mungu akakuruzuku. Ni suala muhimu, na usipolifanya hili na Mungu kakupa mtoto, umemdhulumu, umemfanyia dhulma kubwa sana, kama vile ambavyo pengine ungelimfanyia dhulma hiyo pale ambapo hujamchagulia mama mwema. Umemtafutia tu mtu kwa sifa zako mwenyewe unazozipenda, kinyume na vile alivyochagua Mtume sallallahu alaihi wasallama kukuchagulia wewe mke mwema, nayo ni dini kwanza. Kwa hiyo hadithi hiyo kaipokea Imamu al-Bukhari katika maswali yaliyokuwa ni muhimu, tena ni muhimu, na hili ndilo ambalo watu wengi hulisahau na sheitani hufanya juu chini usahau kusema hiyo bismillahi na dua hii ili aweze kushiriki kwenye tendo hili kiukamilifu. Kwa hiyo kwenye darasa letu hili kuhusiana na babu adabi lailati zifafi, kuhusiana na mlango huu juu ya adabu za usiku wa harusi, tutaweka hapa tukitaraji kwamba tutakuwa tumepata ukumbusho kiasi fulani, na tunamwomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe kuyafanyia kazi haya na atujalie tukipata wake basi tuwakinge kwa kutafuta kile kizazi ambacho kitakuja kuwa ni chema na kuleta faida tukiwa hai na hata tukiwa tumekufa. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.